Ndugu wananchi, kupitia makabidhiano haya ninawaelekeza viongozi wote wa mikoa nchini na halmashauri zote nchini kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, nendeni mkasimamie kwa dhati zoezi la uandikishaji wa wanafunzi wote bila kujali tofauti zao za kiafya, tofauti zao za kimaumbile, wenye umri lengwa kwa ajili ya kuanza darasa la awali, darasa la kwanza na MEMKWA. Lakini pili, mkasimamie kwa dhati uripoti wa wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2025. Na tatu, nendeni mkatoe takwimu sahihi za uandikishaji na uripoti wa wanafunzi katika ngazi ya elimu ya awali, ngazi ya elimu ya msingi na sekondari kama ilivyoelekezwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kila siku ya Ijumaa katika wiki. Na nne, kwa halmashauri ya Bahi, hakikisheni miundombinu ya vyumba vya madarasa yanayokabidhiwa leo inatunzwa vizuri ili viweze kutumika kwa muda mrefu. Ndugu wananchi, sambamba na hafla ya makabidhiano ya vyumba vya madarasa, ninatoa leo pia tuzo kwa wanahabari mahiri waliofanikiwa kuandika na kujulisha umma wa Watanzania shughuli zinazotekelezwa na mradi wa Shule Bora. Waandishi hao wamegawanyika katika makundi 10 kulingana na vyombo vya habari vilivyotumika kueleza shughuli za kielimu zinazotekelezwa katika mradi wa Shule Bora. Jumla ya shilingi milioni 26 zitatolewa leo kwa washindi watatu ambao watapewa fedha na vyeti na kutambuliwa umahiri wao kwa mchanganuo ufuatao. Mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 1,300,000, wa pili shilingi 800,000, wa tatu shilingi 500,000. Kwa namna ya kipekee niwapongeze washindi wote. Pia natoa wito kwa wanahabari wengine kuendelea kupambania tuzo kama hizi, kwani zinatoa fursa ya kutambulika wewe binafsi na chombo chako cha habari unachokifanyia kazi. Niwasisitize wanabahi, niwasisitize wananchi katika halmashauri nyingine zote nchini, hasa halmashauri zilizo kando kando na miji. Mtaji wa wananchi wetu ni kuhakikisha watoto wetu wanasoma. Ndio mtaji wetu sisi tunaotoka ng'ambo ya makao makuu, ng'ambo ya miji. Mimi natoka Rufiji kule. Mtaji wetu ni kusoma kwa bidii. Na ninyi wazazi na walezi, niwaombe, wahamasisheni watoto kusoma kwa bidii. Elimu ni ufahamu wa maisha. Elimu ni ufunguo. Lakini elimu imesisitizwa sana na Baba wa Taifa, imesisitizwa sana na Rais wetu Dr. Samia. Imeandikwa kwenye kila kitabu cha waasisi wetu. Imeandikwa kwenye shughuli za TANU, imeandikwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, imeandikwa kwenye Biblia, imeandikwa kwenye Qur'an. Niwaombe sana halmashauri zilizo kando, tushindane kwa kuhakikisha watoto wanasoma kwa bidii, hakuna kingine. Na tusikate tamaa, tusikate tamaa hata kidogo kwa changamoto tulizonazo katika maeneo yetu tulio kando na miji, kwani watoto wetu hawa wakipata ufahamu utawasaidia katika kuanza na kujua nini cha kufanya katika maisha. Si kutusaidia tu katika kupata ajira, hapana, kupata ufahamu wa dunia, kuweza kujua njia za kupita katika maisha yetu. Kwa hiyo niwaombe sana, niwasisitize Bahi na halmashauri nyingine zote nchini zilizo kando kando, wazazi, wakati ni sasa ambapo serikali inapeleka elimu bure katika maeneo yetu. Rais Samia anabeba mzigo kwa Watanzania kwa kutoa elimu bure, kuanzia elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari bure. Wajibu wa mzazi na mlezi ni kuhakikisha watoto wetu wanakwenda shule, tuwape muda wa kusoma, kwa sababu elimu ndiyo msingi wa taifa letu.